Usiposamehe, watu wengi wanakwepa milima. Watu wengi wanakwepa milima. Wanafikiri kwamba wanakwepa wakiwa vijana, wanakwepa wakiwa wazee, wanakwepa tena wakiwa mabibi, wamezeeka kabisa. Hauwezi kukwepa mlima ulioukwepa ukiwa kijana. Kwenda kwenu, kama kwenu lazima upande barabara ya lami. Lazima upande barabara ya lami. Unaona pale mahali mmeteremkia pale, huwezi kukwepa pale. Hata ukienda mahali pengine hapajawekwa lami, lakini pameinuka tu. Watu wengi wanakwepa maisha, wanakwepa mahali pagumu, wanalalamika sana. Mahali pagumu ni pakumalizana napo. Halo, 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 halo. Mahali pagumu ni pakumalizana napo. Kitendo cha kukwepa eneo ambalo liko ndani ya maisha yako litakusimamia mpaka mwisho. Kwepa kulalamika. Kwepa kulalamika wakati unapanda mlima. Unajua unamaliza nguvu nyingi wakati unalalamika. Badala ungenyamaza kuzuia pumzi. Hivi mtu akiwa anaongea, anaongea, anaongea huku anafanya, anapalilia au anafanya kazi yoyote, anamaliza nguvu. Sijui kama unanielewa. Wakati unalalamika kwenye tatizo lako, unamaliza nguvu ya kumaliza tatizo. Halo. Hamjanielewa? Kuna wengi hawajanielewa. Unamaliza, mwambie mwenzako unamaliza nguvu ya kumaliza tatizo lako. Ngoja nikwambie kitu. Masaa haya haya ambayo nahubiri hapa ndio masaa tajiri atatokea hapa leo. Fungua mikono. Masaa haya ambayo nahubiri ndio masaa mtu anaolewa leo. Masaa unayopoteza kwa kufanya peche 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 ndio masaa unayoyaharibu ya kwako. Unachelewa kushika, unachelewa kuamini, unachelewa kukamata. Na ukichelewa kukamata, hicho unachokikataa lazima unakihitaji kwenye maisha yako. Huyu Yesu unamhitaji. Nasema huyu Yesu unamhitaji. Huyu Yesu unamhitaji akusaidie maisha. Huyu Yesu unamhitaji akuingize mbinguni. Muulize mwenzako, uko serious kweli unaenda mbinguni au unataka tu vitu vya duniani? Uko serious? Uko serious? Hamjamwambia uko serious? Uko serious kweli kwenda mbinguni? Au uko serious kupata hela? Ha? Uko serious kweli kuwa na Yesu? Wangapi wako serious? Halo? Wangapi wako serious na Yesu? Uko serious na Yesu? Sasa huyu Yesu wakati wa shida uko naye, wakati wa raha uko naye. Na umwambie mwenzako wala hana mpango wa kukuacha. Mwambie namna hiyo. Hujamwambia kwa sauti. Wala hana mpango wa kukuacha. Unavyolalamika mlimani, mbona kuna magari mengine yanapita tu bila shida? Na magari mengine hata rangi haijapigwa, lakini yanapita mlimani, yanakwenda moja kwa moja. Ropo shekerero. Ukiangalia gari yako iliyokwama mlimani, unaionea huruma, maana ni mpya, ni kama mpya, lakini ya mwenzako imekuja inatoa moshi. Imekwenda pu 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 pu, imekwenda pu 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 pu, ikapasua. Mwaka huu sio mwaka wa kuogopa milima. Riko porobo yandabosha. Niangalie, niangalie kila mtu. Mwaka huu sio mwaka wa uoga. Ni mwaka wa kufanya mambo. Naongea na wewe, wewe mwenye deni la benki, ni mwaka wa kujenga nyumba kubwa kuliko hela unayodaiwa. Haujanielewa kitu ninachosema. Hela ya benki haijaja kukuumbua, imekuja kukupa changamoto, imekuja kukupandisha mlima.
Hela unayodaiwa dukani haijaja kukupa uongee kama kichaa, haijaja kukupa uongee kama mtu asiye na akili. Ropokoromoyanda. Hey, mwanadamu tulia chini, fikiri kwa nini una deni. Acha kufikiria wewe ni mjinga. Wewe sio mjinga. Unayemwambia ana madeni makubwa kuliko ya kwako, ana matatizo makubwa kuliko ya kwako. Wewe hapo unadaiwa milioni 10 tu, milioni 5 tu, milioni 1 tu. Unavyoongea, kila mtaa unajua unadaiwa. Unavyolalamika utafikiri hiyo hela inakutoa roho. Wacha nikupe leo neno hilo deni alikutoi roho yako, ni wewe ndio unajitoa roho. Watu wengi wanakimbia milima sana, milima. Muulize Ayubu, wakati anaanza kuambiwa ng'ombe wamekufa, anasema jina la Bwana lisibarikiwe. Ayubu ni mwanaume bwana. Ayubu ni mwanaume. Inafuata ya pili, anasemaje? Ayubu ni mwanaume bwana. Wengine wapige makofi hawajui kwa nini naingiza hicho kitu ndani yake. Wewe vikombe vya kabati tu vimepasuka, umeongea mpaka majirani wa sanawari yote. Kabati tu limepinduka, TV tu imeingiwa na maji, umeanza kulaumu mpaka watengenezaji. Umeanza kulaumu kwa nini umeleta TV ya namna hii. Mlima wako, ngoja nikwambie, niangalie vizuri. Kila mtu ana four wheel, ni kwamba hajawahi kuweka. Kama ni kweli nisikie mtu anaruka. Kama ni kweli kila mtu ana four wheel. Kama ni kweli nisikie mtu anaruka. Kama ni kweli nione mtu anaruka. Kila mtu ana four wheel, hajawahi kutumia, ni mwoga. Halo, tulia nikwambie. Unajua kuna magari mengine yanaendeshwa hapa hayajawahi kupita kwenye matope, maana kwanza mwenye four wheel ni mwoga. Akisikia jaribu anakimbilia Mwanza.